Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vime make headline huko mitandaoni ni kwamba ni wazi kabisa kwamba sasa hivi HARMONIZE anapitia wakati mgumu sana katika career yake ya muziki. Ni jambo ambalo tunaweza kusema kwamba linasikitisha, linatia huruma. Tunaweza kusema kwamba HARMONIZE sasa hivi bila shaka atakuwa na stress kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, hususan vikiwa vinamuandama yeye na kazi yake ya muziki. Tunajua kabisa kwamba Konde bwana ni moja kati ya watu ambao wanatafuta pesa, wanahangaika kuhakikisha kwamba muziki wake unazidi kwenda kimataifa, au anawaridhisha mashabiki zake, na yeye mwenyewe pia anaingiza fedha kupitia kwa kipaji alichokuwa nacho na kazi ambayo anaifanya ambayo ni muziki. Lakini changamoto zimekuwa ni nyingi, na sasa hivi kitu kibaya zaidi ni kwamba changamoto hizo zimekuwa ni mfululizo kwa HARMONIZE. Yani sio kwamba unajua kwa kawaida of course kama binadamu tunapitia mengi mazito magumu katika maisha yetu ya kila siku, lakini inakuwaga from time to time, yani sio kwamba ni back to back. Of course sometimes inatokeaga hivyo na inakuwaga ni bahati mbaya, lakini hicho ndo kitu ambacho tunaweza kusema kwamba kimemkuta HARMONIZE this time around. Ni kwamba Konde alitoa ngoma inaitwa Sherehe, nadhani utakuwa unaikumbuka ile ngoma ya Sherehe bwana. Wakati HARMONIZE ameitoa ilikuwa inafanya vizuri sana, ilikuwa ina trend ile ngoma. Alitoa kama dance video kwanza. Wakati ametoa dance video akaenda kushoot official music video ya ngoma ile ya Sherehe, lakini kwa bahati mbaya kuna msanii kutoka Kenya akaja akaistrike, yani akaishusha YouTube. Umeona? Na ni kitu ambacho kilimfanya HARMONIZE akajisikia vibaya sana, alikuwa very devastated. Yani alionyesha kabisa hata katika video ambayo alipost katika Insta story yake alikuwa na huzuni, akasema kwamba nimeamka asubuhi nahangaika asubuhi naamka na nije niwahi ni shoot video, and then unakuja kugundua kwamba nyimbo kumbe tayari kuna mtu ameishusha YouTube, kitu ambacho ameona kama vile anaonewa au anateseka na nini, yani aliona kwamba hakiko fair. Umeona? Na mwisho siku aka give up akasema okay, basi tufanye umeshinda wewe uliyeishusha hiyo video. Na huyu ni msanii wa Kenya ndo alikuwa ameishusha hiyo video by the way. Sasa baada ya hayo yote kutokea ni kwamba tumekuja tumenotice kwamba huyu jamaa baada ya hayo yote mpaka sasa hivi hatujajua kwamba nini kinaendelea, lakini ni kitu ambacho hata mashabiki nao pia walijisikia vibaya sana kuona kwamba msanii wao anakutana na changamoto kama hizo, na nyimbo ile ya Sherehe ikawa imetolewa YouTube na mpaka sasa hivi tumeona G, yani ni kimya. Umeona? Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba hii situation na sio mara ya kwanza HARMONIZE inamkuta, ilisha kumkuta hata katika nyimbo yake ya Uno pia vile vile producer kutoka Kenya aliishusha. Umeona? Kwa hiyo imekuwa kama vile wanamuandama mshikaji. Lakini at the end of the day ukachana hayo yote, kitu ambacho tumekuja kukiona hivi karibuni ni kwamba nyimbo mpya tena hii hapa ya Yanga ambayo HARMONIZE ameitoa, Yanga Unaifungaje, akaiposti pia ilikuwa ina trend vile vile. Yaani nyimbo zote za HARMONIZE ambazo anaziachia huwaga zinafanya vizuri on the spot. Sasa hii nayo pia ya Yanga na yenyewe pia ilivyotoka tu ikawa inafanya vizuri. Lakini kitu ambacho kimeshangaza na kufanya pia HARMONIZE ajisikie tena vibaya ni kwamba ngoma hiyo tena imeshushwa YouTube. Hii ni mara ya tatu sasa hivi katika career ya muziki wa HARMONIZE, lakini pia ni mara ya pili ndani ya mwezi huu mmoja ngoma za HARMONIZE mbili zinashushwa. Na hii ya Yanga kikweli ilikuwa ni nyimbo kubwa na imeshushwa siku ambayo ni very crucial, yani siku ya muhimu ngoma hii ndio imeshushwa. Siku ambayo watu bado wanaselebuka na ile goma, ngoma imeshushwa, maskini ya Mungu. Kitu ambacho kimemfanya HARMONIZE tena ajisikie tena dabali dabali kutokana na hivi vitu ambavyo vimeendelea. Kwa mujibu wa hii ngoma, kama una linki ya hii nyimbo basi moja kwa moja ukiingia katika ile linki unakuta kwamba imeshushwa na Innoss'B, msanii kutoka Kongo. Tunamfahamu Innoss'B ni msanii ambaye alishafanyaga Yope remix na Diamondplatnumz, na nyimbo ile ngoma ina jumla ya views karibuni milioni 200 na huko YouTube. Ukiachana Yope pia vile vile ni kwamba Innoss'B alifanyaga ngoma nyingine na Zuchu, yani ni msanii mkubwa tu kutoka Kongo. Umeona? Sasa hawana ubaya na HARMONIZE, na hivi vitu waga havifanywagi na wasanii wakubwa. Imekuwaje msanii mkubwa kama Innoss'B ambaye anakubalika vizuri tu hapa Tanzania ameshusha nyimbo ya HARMONIZE ya Yanga? How come? Ameibiwa nini? Hii nyimbo imefanana nini na nyimbo yake? Inaposemekana kwamba kuna nyimbo ya Innoss'B inasemekana kwamba eti beat inafanana na nyimbo hii ya Yanga ambayo ameitoa HARMONIZE, ndio maana wameiclaim na kuishusha YouTube. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimemfanya Konde ajisikie vibaya sana, na tumepita katika ile video tumekuta pale wameandika kwamba this video is no longer available due to the copyright claim by Innoss'B. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonyesha kwamba Innoss'B ameiclaim hii nyimbo kwamba wameiba beat yake. Sasa huku mitandaoni watu wameanza kulalamika. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba bwana, wimbo wa Yanga Bingwa nao pia umeshushwa kwenye YouTube channel ya HARMONIZE. Umeona? Na huu wimbo bwana ulikuwa una trend huko namba 1. Na mpaka sasa hivi bado una trend katika platform nyingine za streaming kama vile Audiomack huko namba 1, Yanga Bingwa, namba 2 Komasava ya Diamond, namba 3 ni nyimbo ya Genius Genie Double X Double X Double Six, Ibra hapa iko namba 4, namba 5 ni Alikiba inaitwa Fallen Angel ambayo ameshirikiana na Billnass. Umeona bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kinasikitisha na watu wamekuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje mpaka Innoss'B naye pia msanii mkubwa kabisa anashusha wimbo wa Harmonize, kwa sababu before tulikuwa tunajua kwamba hivi ni vitu ambavyo watu wanashushaga nyimbo za wasanii ili kupata kiki, wazungumziwe, wapate media attention ili mambo mengine yaweze kwenda. Lakini Innoss'B hahitaji, hii sidhani kama anahitaji hizo kiki, lakini kitendo cha Innoss'B kushusha wimbo huu imeonekana kama vile labda sasa hii ni ngori tu ameamua kuianzisha na Konde Boy. Kwa hapo kuna peji nyingine hapa imekuja imeripoti, wameandika kwamba Innoss'B ameondoa wimbo wa Harmonize YouTube. Umeona? Na hapa tumecheki Harmonize mwenyewe amekuja kuexplain kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea baada ya wimbo wake huo kutolewa. Ameandika kwamba kuna kamchezo kanaendelea ndugu zangu, ila Mungu na masela fresh, haina noma, kila anayehusika afanikiwe zaidi. Very, very good guy Innoss'B, Yanga Bingwa will be back soon. Ingeendelea kuwa namba 1 nao. Da, bwana, na hivi tumeshinda, sema fresh. So Harmonize ameshazungumza na Innoss'B. Innoss'B amesema kwamba atairudisha hiyo ngoma, atahangaika kwa sababu sijui kadhania kwamba sometime hao wasanii ni wao ndio wanaoclaim hizi nyimbo. Hapana, msanii mkubwa kama Innoss'B lazima atakuwa na management, ana department ambazo zinahusiana na hivyo vitu. Kwa hiyo inavyosemekana ni kwamba tayari wameshazungumza naye na hiyo ngoma inarudi YouTube. Lakini kwa mujibu wa Harmonize amejisikia vibaya sana kwa sababu hii ngoma ilikuwa ina trend almost namba 1. Kwa hiyo sasa ikirudishwa inakuwa imesha katika ile momentum, yani haitakuwa inafanya vizuri kama ilivyokuwa inafanya vizuri hapo mwanzoni. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini at the end of the day tunaona kwamba kila la heri kwake Harmonize, na tunajua kwamba kuna kitu ambacho anaweza akaja kukifanya ili kuzuia hivi vitu visiwe vinaendelea, maana sasa imekuwa ni too much. Konde bwana amekuwa akikutana na misukosuko mingi. Yani Konde amekuwa anakutana na misukosuko mingi sana, hususan kupitia kwa track ambazo amekuwa anaziweka YouTube hivi karibuni. So hapa kuna page hapa ameelezea vizuri kabisa kuhusiana na swala hilo, akiwa ameandika hivi kwamba mwanamuziki kutoka Kongo Innoss'B ameondoa wimbo wa Harmonize Yanga Bingwa huko YouTube ambao aliutoa wiki iliyopita. Kwa mujibu wa Innoss'B amesema kuwa kuna mtu ametumia wimbo wake kupeleka mashtaka YouTube kwa Harmonize, kuwa Harmonize ametumia wimbo wake ambao wimbo huo wa Innoss'B. Innoss'B amesema kuwa ameshawasilisha jambo hilo kwa wakala anayesimamia mziki wake kuwasiliana na YouTube haraka iwezekanavyo ili kutatua changamoto hiyo. Kwa upande wa Harmonize amemsifu Innoss'B kuwa ni mtu safi sana na kuainisha kuwa kuna watu wapo nyuma wanaofanya mchezo huu mchafu kwake. Of course, hii ni kitu ambacho ni of course, yani ni kitu ambacho kipo. Kwamba kuna mtu anaona anamfanyia hizi hujuma Konde Boy. So una ushauri gani? Mimi nahisi kwamba hapo kwa upande wa Harmonize inabidi awe very strong, atafute watu ambao wanajua kutumia hivi vitu, yani atafute ma IT ambao wanaweza wakasolve hizi vitu ambazo anakutana navyo, kwa sababu kwa msanii mkubwa kama yeye kuwa anachezewa chezewa namna hii ni jambo ambalo hali make sense. Upande mwingine kule Diamond hatujawahi kuonaga vitu kama hivi vikimkuta, na vikimkuta huaga anamkutaga mazito sana Diamond. Account zake za YouTube huaga zinahakiwa, lakini wakina Kim Kiando amesimama imara. So Harmonize anatakiwa aajiri watu kama hao na sio kutembea tu na watu ambao hawana faida katika kundi lake, afu akikutwa na matatizo kama haya hawana cha kufanya. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.